Baraka haionyeshi watu wapya, bali huvua pazia wale waliokuwa wakijificha ndani ya tabasamu ya uongo. So nilikuwa na ndugu yangu wa damu, tukakula mavumbi pamoja. Lakini alipoinuliwa, hakunitazama tena kama kaka, bali kama kikwazo. Mimi na kaka yangu Tom tulizaliwa kwenye kijiji kimoja. Tukalelewa na mama mmoja. Tukalala kwenye gondoro moja. Tulikuwa kila mahali pamoja. Tulihesabiwa kama mapacha, ingawa mimi nilikuwa mkubwa na miaka 2. Tom alikuwa ndoto ya familia. Aliwahi kusema, "Nikitoboa, nitahakikisha ndugu yangu hashindwi kulipa hata kodi." Nilikuwa na imani naye kuliko mtu yeyote. Mimi sikuweza kuendelea na masomo. Nilifanya kazi ya mjengo, nilichukua kazi za kubeba mawe na kuchimba misingi. Tom aliendelea hadi chuo kikuu, akisaidiwa na jamaa zetu wachache waliotamani angalau mmoja wetu ainue familia. Nilifurahia mafanikio yake kama yangu. Nilimfanyia kila kitu alichohitaji likizo. Nikimpeleka hata kwa interviews zake kwa pikipiki yangu niliyoinunua kwa mikopo. Baada ya chuo, Tom alipata kazi Nairobi. Akanitumia ujumbe, "Kaka, muda wangu umefika, nitakutoa kijijini, tuombee safari hii iende sawa." Baada ya miezi michache alinipigia, "Kuja mjini, nimekupa kazi ya kukusanya mizigo kwa kampuni yetu, sio kubwa sana, lakini mwanzo mzuri." Nilishukuru, nilihamia mjini, nilijitahidi, nilifanya kazi kwa bidii na watu walimjua Tom kama kiongozi aliyeinua ndugu yake. Siku moja, akanielezea, "Ukijituma, nitakupandisha uongozi. Mwaka ujao hii kampuni iwe yetu sote." Nilichukua hiyo ahadi kama kiapo cha moyo. Lakini kadri kampuni ilivyopanuka, Tom alianza kuwa mbali. Alianza kuzungukwa na marafiki wapya, matajiri, watu wa daraja la juu. Mimi nikabaki kwenye gondoro ya sakafu ya nyumba ya mabati. Nilipomuuliza kuhusu ongezeko la mshahara alijibu, "Kuna mambo huwezi elewa, fanya kazi yako, siku yako itafika." Siku yangu haikuwahi fika. Ilizidi kukataliwa. Alinunua gari bila kuniambia. Akanunua nyumba, sikujua hadi niliona picha Instagram. Alifungua kampuni ya pili. Alichukua mgeni kuwa meneja. Nikabaki kuwa, in quotes, mtu wa mizigo. Siku moja, niligundua. Meneja wa kampuni aliniambia kuwa mshahara wangu ulikuwa unakatwa kwa jina la deni la mkopo wa pikipiki. Pikipiki ambayo mimi nilishalipa miaka 2 iliyopita. Nilipoenda kwa Tom kuuliza, alifoka. "Unanifuatilia kama wezi, wewe ni nani hapa?" Maneno hayo yalinichoma. Kwa mara ya kwanza, aliniongelesha kama mtu asiye wa familia. Nilijua pale pale ndugu yangu aliondoa moyo wake. Wakati alipata baraka, aliondoa moyo wake kunisaidia wakati alipopata baraka. Niliondoka kazi hiyo usiku huo huo. Nikaenda kupanga nyumba yangu ya mbao, nikiuza mkaa na soda.
Nilianza upya. Nililia, si kwa sababu ya kazi, bali kwa sababu ya ndugu yangu. Ndugu yangu aliyesahau pale nilipomuinua. Kila kitu yenye nilimfanyia, alisahau. Tom hakuwahi kuniuliza. Nilikaa kimya, lakini mwaka mmoja baadaye nikasikia kampuni yake imefungwa kwa sababu ya madeni ya kashfa za kifedha. Marafiki wake walimkimbia, magari yake yote yalichukuliwa, manyumba yake ya kifahari yakawekwa ya deni. Nilimwona mtaa mmoja amezeeka kwa mwaka mmoja tu. Macho yalikuwa na huzuni. Siku moja alinifuata kwa kibanda changu cha soda. Alichukua kiti akasema, "Nilikusaliti. Sikujua baraka zitaleta kiburi kubwa hivi. Sasa najua nilipoteza dhahabu. Wewe ulikuwa zawadi ya Mungu kwangu." Alilia, mimi nilimwangalia tu. Tulizungumza kwa masaa, akaniomba nimsamehe. Nikamwambia itachukua muda kumsamehea, lakini yeye ni ndugu yangu, sitakosa kumsaidia. Sio kwa sababu alirudi maskini, bali kwa sababu alikubali alikosea. So siku chache, miezi michache, nilipona, kisha nikamsamehea. Toka siku hiyo, uhusiano wetu ulichipuka tena. Haikuwa kwa haraka, bali pole pole tu. Leo, tunashirikiana biashara ya kuuza vifaa vya ujenzi. Hatuna mamilioni, lakini tunayo heshima, upendo na mwelekeo mpya. Kutoka kwa hadithi yetu najifunza sio kila mtu aliyeinuliwa ana moyo wa kukumbuka waliomsaidia. Wengine si waovu, ni kwamba baraka huwaziba macho. Moyo wa ndugu ni kama kaburi, hausahau. Ila Mungu hujua saa ya kurudisha neema na mema. Alafu la mwisho ni toba ni zawadi kubwa kuliko pesa zilizopotea. Je, umewahi kusalitiwa na ndugu au rafiki uliyemsaidia kupaa? Tuandikie kwenye comments, nilijifunza kupitia maumivu. Bonyeza subscribe kwa simulizi zaidi. Shiriki na mtu ambaye anahitaji kusikiza hii leo.